Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya fainali safi ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni fainali ambayo imeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, bila kusahau TP Mazembe Englebert kutokea katika nchi ya Kongo. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni kwa ajili ya Simba Super Challenge na tumeshuhudia miamba hiyo miwili imeweza kutoshana nguvu baada ya sare ya goli 0-0, lakini takwimu za mchezo zinaonyesha timu hizo zimeweza kushambuliana kwa kina. Tumeona timu ya soka ya Simba kupitia kwa Clatous Chama basi ameweza kugongesha miamba mara mbili. Vile vile tumemshuhudia Chris Kope Mugalu akipata nafasi na kushindwa kuitumia. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia Simba Sports Club wameweza kuibuka mabingwa wa michuano ya Simba Super Cup kwa mwaka 2021 baada ya kutoka na alama 4, yani pointi 4. Lakini washindi wa pili wameweza kuibuka ni Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani, na TP Mazembe ndio wamekamata nafasi ya mwisho kwa kuondoka na alama moja baada ya kuchukua pointi moja muhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Simba tulishuhudia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, na siku ya leo wameweza kubanwa mbavu baada ya kutoa sare ya goli 0-0. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kucheza vizuri. Tumeshuhudia katika kipindi cha kwanza wameweza kutengeneza nafasi, lakini nafasi hizo hazikuzaa matunda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukashuhudia katika kipindi cha pili mwalimu akaweza kufanya sabu zake. Lakini kikosi cha kwanza cha Simba Sports siku ya leo, golini alisimama Beno Kakolanya, namba 2 David Kameta Duchu, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango. Ukuta ulikuwa imara siku ya leo. Namba 6 ni Tadeo Lwanga, namba 7 Miraji Athman Sheva, namba 8 ni Rally Bwalya, 9 Mutshimba Kope, namba 10 Clatous Chama, 11 Luis Jose Miquissone, ambapo tuweza kushuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison aliingia na kuchukua nafasi ya Miraji Athman. Tukamshuhudia Kope Mutshimba akatoka nafasi yake akaingia striker mpya anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa. Vile vile tukamshuhudia Muzamiru Yasin aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Clatous Chama na Rally Bwalya aliingia kuchukua nafasi ya Ibrahim Ajibu Migombe. Na tulishuhudia mfumo wa Simba siku ya leo ulikuwa ni mfumo murwa, na vile vile tulishuhudia Luis Jose Miquissone alitoka nafasi yake akachukua Perfect Chikwe Chikwende, na Simba wameweza kuibuka washindi wa michuano hiyo ya Simba Super Cup kwa mwaka 2021 baada ya kubeba kikombe safi sana. Lakini kwa upande wa mchezaji aliyeongoza kwa magoli ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera. Vile vile siku ya leo tulimshuhudia aweza kupata nafasi ya kucheza na kuonyesha utundu wake kama kawaida. Morrison ni mzee wa kupunguza vijiji, tumeona akisprint na mpira kutoka katikati ya uwanja hadi kwenye goli la wapinzani. Leo Morrison hakuonyesha makali yake kama mchezo uliopita. Lakini kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kupambana kuhakikisha kwamba kinapata matokeo dhidi ya TP Mazembe. Kwa upande mwingine, michezo hii ya Simba ilikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana wenyewe nakwambia road to the Champions Cup League. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo kikosi kimeweza kujituma huku na huku kuhakikisha kwamba kinawapa raha mashabiki wa Simba Sports Club. Tuambie kwa upande wako siku ya leo unamchagua nani man of the match? Je, ni Joash Onyango ama Mawa? Tuambie.